Yo bana, mambo vipi Tanzania 2025? Hii hapa tuna kubless exclusive kabisa interview na Seko Brand. Huyu hapa brand kubwa, sio kitoto. Oi.
La kwanza kama la pili, jiulize la tatu inakuwaje? Unyonyaji mwingi alafu ndama kama mwaka 2024 dozi ile ile spidi kubwa bila kutumia mkongo.
Watoto wanalia sana mzee.
Noma noma mzee, mpaka wanapagawa.
Seko Brand game imegeuka 2025. Hii hapa wasanii kama wamepoa fulani.
Yeah.
Kuna ujumbe ambao ulikuwa unataka kusema 2025 kuhusiana na game hii ya Tanzania.
Yeah.
Tuambie kidogo.
Ya game kuna wasanii wengi sana wamepoa, na naimani 2025 kama wataendelea kupoa watapotea kabisa kwenye game. Hatutawasikia tena.
Kuna wasanii wanaenda kupotea kabisa kwenye muziki.
Wanaenda kupotea kabisa kwenye game. Yaani kwamba watu watafsiri kama tena wapo kwenye ushindani, watafsiri tu kama wasanii wengine wa kawaida tu.
Nipe evidence, kwa sababu gani?
Ya, kwa sababu mziki umechange kama ulivyosema, mziki sasa hivi umekuwa mziki watu wanaopambania kwa ukubwa sana, lakini unaona kabisa kuna wasanii wana delay yani. Wengine wako busy sana labda na mahusiano, wengine wako busy sana na mambo mengine kuliko kuwa busy na dili yao ya mziki. Kwa maana nakwambia 2025 kuna wasanii wataenda kupotea kabisa, kwa sababu 24 wamepoa na hii 25 wanaenda kupotea kabisa kwenye game. Yeah.
Kutokana na kasi ya muziki, uwekezaji, muziki unataka fedha nyingi sana, kwa hiyo huwaoni kabisa wakisurvive kwenye game.
Yaani siwaoni kabisa 2025 kwa sababu wameshaanza kupoa 24 huko. Kwa na imani tena mpaka this time, mpaka huu mwezi wa kwanza hao wasanii ambao wamepoa mpaka leo bado hawajafanya chochote tena. Kwa hiyo naona wanaenda kupotea kabisa.
Kwa hiyo mpaka leo kuna wasanii hawajafanya chochote mpaka mwaka uingie.
Hawajafanya chochote, na nikategemea labda ile 2024 walivyopoa labda wakianza na mwaka wanaanza kwa kishindo, lakini siwaoni. Naona kabisa 25 ndio naenda kabisa ni kuwa kimya kabisa yani. Kwa sababu unajua msanii unapopoa mwaka mzima, mwaka unavyoanza utakuwa uanze kwa kishindo. Yani uanze watu waone kweli alipoa 24, labda alikuwa anajipanga 25 hivi afanye mambo makubwa. Sasa unakuta 24 kapoa na mwaka umeshaanza, inaenda mwezi wa pili sasa hivi hakuna chochote mtu ambaye amekifanya. Kwa hiyo sidhani kama wataendelea kusurvive huo mwaka.
Okay, unaweza ukatutajia baadhi ya wasanii au listi ya wasanii ambao wanaenda kupotea kwenye game hii ya Bongo Flava 2025?
Yeah. Wanaenda hatutasikia kabisa. Mfano mmoja Harmonize simuoni tena kwenye ushindani. Yaani Harmonize namuona sasa hivi watu labda tufungue tu dayari yake ya mahusiano ya mapenzi. Kwa ni msanii ambaye mimi nilikuwa namuona mbali sana kiushindani kigame. Lakini kwa mwaka 2024 Harmonize amekuwa mtu tu wa skendo za mahusiano, mara si katoka na nani, mara si anamiliki demu gani, mara si kitu gani. Kwa hiyo nikategemea mwaka utakavyoanza, kwa jinsi ninavyomjua mshikaji yuko vizuri kwenye kuandika, kwenye kuimba yuko vizuri, lakini mpaka mwezi wa pili sasa unakaribia usione amefanya chochote.
Okay.
Kwa na imani ni msanii ambaye naona kabisa hayupo tena kwenye ushindani, yani ni msanii ambaye naona kabisa anaenda kuzima kabisa, watu watamchukulia tu kama kawaida. Yeah.
Namba 2.
Namba mbili kuna msanii anaitwa Ketruga, yuko King Music pale. Naye naona kabisa lebo inaweza ikamshinda. Yaani inaweza ikamshinda lebo na wakamwacha au yeye mwenyewe akaamua tu kujitoa kutokana na afanyi kazi kwa ukubwa, afanyi kazi kama yupo King Music.
Okay.
Anafanya tu kazi kama yupo kwenye kilebo cha kawaida kawaida, yani anafanya tu kazi kama underground, akateni star na yuko lebo kubwa. Naona naye anaenda kupotea.
Namba 3.
Namba tatu bwana, naona msanii ambaye anaenda kupotea Lavalava. Lavalava kwanza nasikia mkataba wake umeisha. Wa miaka 10 mkataba wa Lavalava umeisha. Kwa hiyo ni msanii ambaye tena simuoni tena kama anaweza akaendelea WCB au akamtema kabisa, kwa sababu Lavalava kama Lavalava ndani ya miaka 10 ndani yupo WCB, sijai kuona akafanya cha maana.
Unahisi ni kwa nini msanii Lavalava hajafanya makubwa sana kama wasanii wengine ambao wameingia WCB na kuperform vizuri sana? Yupo kwenye lebo kubwa, naweza kusema namba 1 East Africa. Tanzania ni lebo namba 1 pia. Kwa sababu gani Lavalava hajaenda vile kama unavyoona Zuchu au labda Teddy Voice kidogo? Kwa sababu gani?
Unajua Asilimia 90 ya sisi wa Tanzania au lebo hizi za Kiafrika tunafeli kitu kimoja sana. Ni lebo ambazo tunabebana, yani zinawabeba watu ambao hawana talent ya kushiba. Unaelewa? Tu wanabahatisha bahatisha tu, mtu akimuona labda hivi, kwa mfano mzuri siwezi kuzungumza, wakimuona tu mtu TikTok huko anaimba imba cover, wanaona kipaji wanamchukua. Yani ndo ujinga wa lebo za Kiafrika. Mtu tu ana trend trend kaimba nyimbo ya msanii fulani, kwa sababu bro siku hizi yoyote yule, mimi naamini mtu msanii ana uwezo wa kuimba nyimbo yoyote akishika fresh. Lakini sasa Bongo kuna ujinga fulani unaendelea kwamba wakimuona mtu anaimba tu TikTok huko nyimbo ya mtu kaimeza, kaishika, kaifanyia mazoezi nyimbo ya mtu, kipaji iko kisainishe, tumsaini.
Tumsaini.
Kwa dakika mwisho watu wanakuja wanasaini watu ambao sio talent, yani wanawasaini watu mradi kaimba TikTok kaonekana, watu wanakubali alichokiimba TikTok, wana nini, wana appreciate saini. Kwa mtu kama Lavalava, Lavalava ni msanii mzuri, anaimba fresh, lakini sio mbunifu. Game ya Bongo inahitaji ubunifu wa hali ya juu. Game ya Bongo inahitaji mtu wa kubadilika badilika. Leo unaimba style hii, kesho unaimba style hii, kesho kutwa unaimba style hii, kesho kutwa. Yaani hata ukipiga tu kelele ili mradi Bongo uchange game inavyotaka kuchange. Lakini Lavalava ni msanii ambaye kwanza alipoteza time kubwa sana kutokubadilika.
Okay.
Akibadilika Lavalava mziki wake labda mapiano na mapiano kamshirikisha Bigi ndo inaenda. Kwa hiyo bado hata soon nimeona kaachia nyimbo zake zile zile za mfumo wake wa kulialia. Siku hizi bro watu hawataki hayo mango. Wanataka mangoma fulani, unaona kama Ibra. Ibra sasa hivi anakupa tu oya we, oya we, chizi sio nini. Watu wanataka madude kama yale wapagawe. Dunia yenyewe ishapagawa Ibra. Kwa hiyo sasa hivi watu habari za kulialia kwenye mahusiano hizo hawazitaki kabisa kuzisikia.
Hawataki.
Kwa hiyo Lavalava mimi naona tena 2025 karudi kwenye mfumo ule ule na mkataba wake umeisha. Mimi naona muziki ule ndo bye bye ndugu. Yeah.
Anaitwa Seko Brand huyo kwenye moja na mbili tulikuwa tunazungumza naye hapa. Hebu tuandikie comment yako. Ni unahisi ni msanii gani au ni wasanii gani wanaenda kupotea kabisa kwenye gemu ya Bongo Flava mwaka 2025? Kuna wamefanya vizuri 2024, lakini wengine walipoa kuanzia 2024 mpaka 2025. So wanaenda kupotea kabisa kwenye gemu ya Bongo Flava. Tuandikie comment yako hapo, lakini usisahau kushare, usisahau kulike, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Uzuri-Tv. Mimi naitwa Kedo MC, nilikuwa na Seko Brand. You up.
Yeah.